Wanazikataa zile zaga, si unajua zile wanazikataa. Yaani hapa wenyewe tumeelekezwa huko maeneo ya kwa Wanigeria kidogo ndio wanaweza kukubali, lakini wengine wawili washazikataa, ndugu zako hao hao. Akaniuliza kina nani? Frame moja pale mbele kuna Wanigeria wamezikataa nini. Yaani kwa hiyo leo ndio nilikuwa kwenye wakati mgumu mwanangu. Yaani da sijui, yani Mungu kweli mkubwa mwanangu.
Mm.
Akaniambia basi tulia, ni shughuli yote ishaisha hapa, ofisi yako hii baba. Ngoja tuenzetu hivi ukali. Kaniingiza mwanangu kwenye gari. Kate Kenya mwanangu, huu mpaka KFC. KFC si vile vile sijaoga sijafanya nini, niko furu furu, lakini nimekalia siti mbele.
Hujaoga hapo bado? Mm.
Mwanangu kaste Kenya chuma, tunaenda KFC. Nikashuka KFC pale, ye mwenyewe akatoa randi 200 mpya, randi 200. Akatoa 200 akasema wewe ndio ingia nao pale ukalipe. Nikamwambia bwana da, wale sio utaona mimi mwizi nini? Akasema wewe nenda. Wewe nenda mwenye, yeye nenda wewe kalipe pale vile vile. Kweli nikatoka vile vile mchafu vuruvururu. Ni pale KFC unakuwa utaratibu wao nao unapanga foleni ndio unaenda kuoda, ndio unaingia.
Unaingia.
Sasa ukishapanga foleni, ukishafika pale oda kuna wana kama laptop hivi, unachagua oda pale afu unaingia una click kwa oda yako kule inakuwa ishaingia kule kitchen jikoni kule.
Unachagua pale. Una kliki jikoni kule. Mm.
Ishaingia kule jikoni, washajua receipt number fulani anataka hichi na hichi na hichi na hichi. Basi orodha iko kule. Kweli pale mimi nikaagizia yani kuku ule nikamwagiza mzima kabisa aliyekaushwa yani. Yule kuku kapasuliwa tu hivi, afu kakaushwa vile vile nani, afu vile vitu vyake vya ndani vimekaushwa na vyenyewe vipo kwa pembeni. Kwa hiyo nikaagizia vile yule kuku kwanza mzima wewe, afu nikaagizia na papa. Papa ndo ugali kule.
Mm.
Papa nusu, papa nusu.
Sasa KFC kuna ugali kweli jamani?
KFC South Africa ugali upo.
Eh bwana, KFC za Bongo hakuna hiyo.
Acha bwana.
Bongo hakuna KFC. Siku zote nataka KFC hakuna Bongo maswala haya.
Ye.
Wala kuku mzima hivi hakuna.
Ya.
Bongo hapa KFC unakuta vipande visha wings sisi nini vishakatwa vile.
Bongo vipande wings sijui wings ya vipande vipande vishakatwa kata vimebanikwa.
Kwa hiyo hapa Bongo unakuta kama unakuta hii hapa hii ni hii package hapa shilingi 50,000, 45,000, 60,000, 10,000, 7,000 hivyo.
Na bei ya mwisho kabisa ni bei gani?
Sasa ile elfu nadhani 7,000 kitu kama hicho.
Ha, 7,000 hiyo si randi 50 South Africa. Sasa
7,000 pamoja na yani chips pamoja na kuku yani. Unakwenda vichipsi viduchu
na hizo chips zenyewe vichips kidogo viduchu ha ndo 7,000.
eh.
Sasa vile viduchu kama hivi vidogo tu vile na hicho kipande cha kuku kule ndo randi 20. Yaani ndo sasa 2,000 ya bongo au 1,500.
Kwa hiyo ukaagiza mpaka na ugali.
Nikaagiza na ugali kabisa kule kule South Africa, ugali wao pale pale KFC pale. Nikaagiza ugali wao wa moto na kuku ule mzima kabisa nikamchagua, akaja na vikolombwezo vyake, zaga zake za tumboni, sijui filigisi, sijui nini, vimekuja vimekaushwa kwa pembeni pale. Pia nikaagiza pale. Sasa yule dada anaokuja kuvileta sasa pale anakuwa anataja, anaita zile namba.
Mm.
Receipt namba fulani, oda yako tayari.
Mm. Mm.
Sio soma, imekuja namba yangu sasa.
Mm.
Receipt namba fulani, oda yangu tayari.
Mm.
Nafika pale yenyewe na kwenda kutoa hela, yule dada mwenyewe kuniangalia dharau.
Mm.
Ha? No, it's not you. Yaani ananiambia sio wewe. Naambia namtaka mwenye namba, naambia ndo mimi. Yaani dada akataja ile namba, ila alikuwa amini kama ndo mwenye ile namba, oda ndo ile ya kwangu kwa jinsi nilivyo.
Ya kwako.
Yaani yule alinijaji jinsi nilivyo.
Mm. Kwamba hawezi kulipa hii hela.
Huyu naye atalipa hiyo. Mteja huyu katokea wapi? Tunajua zile ana hela ya kununua kuku mzima au na ugali.
Mm.
Yaani akawa kanidharau fulani. Si unajua kuna dharau.
Mm.
Mteja huyu wapi? Nikamwambia ndo mimi dada, basi shika risiti. Dada ikawa kama surprise fulani, lakini ikabidi tena achukue pale ile hela, ilikuwepo 170 kama hivi. Oda ile iliyonunua kuku mzima na vile vikorokoro na ugali, ikawa 170 hivi. Mimi nikampa ile ile 200 alionipa mwanangu Uche. Cha. Yaani ile nilivyoitoa tu ile 200, huyu kaona mteja leo atakupa kaokota dodo kwenye mbuyu huyu. Sio kweli. Ile yenyewe mpya namna hii itakuwa mteja kaokota dodo kwenye mbuyu. Basi akawa ananiangalia, mimi nimechukua passage yangu, natoka mdogo mdogo huku, akaenda akawa anachezeshea hadi kule parking tulipopaki gari.
Mm.
Anashangaa navuta mlango naingia kwenye pila. He? Yule dada naisi aliona kama bana wale ndugu zake yule mteja leo kang'aa hivi, maana siku zingine nilikuwa nikipita pale niko vuru vuru, niko misele yangu naangalia tu watu wanaingia KFC basi, lakini mimi nilikuwa kuingia mule ile mbinde, si unajua zile.
Mm. Mm.
Sababu apeche ya lori. Si unajua? Basi mwanangu Uche akaniambia sasa mwanangu kwanza kanyaga hapo. Kweli nikakanyaga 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 nikakanyaga, nimemaliza nikawa fresh. Nikamwambia sasa sikiliza mwanangu, hapa tunaondoka mtaani tena. Mimi naambia kule dogo afunge ofisi tena hapa.
Mm. Mm.
Sasa hapa tunaondoka zetu mtaani, unaenda kuoga na nini, ukimaliza tunaenda zetu shopping mwanangu. Kweli tukaenda zetu mtaani mwanangu, kina Uche tena hapo alipochukua kachukua mwanangu mpaka mjengo nini mwanangu. Yaani sio kinyonge.
Mm.
Si unajua zile?
Sio kinyonge.
Sio kinyonge yani, kachukua mjengo mzima kicha wangu yani. Kweli nilipofika mjengoni kwake na nini mwanangu, yani ilikuwa kama surprise yani, ana fly tu muda wote yani, si unajua zile ana fly tu yani kuniona Basi
Mm. Kuna mmoja anasema KFC hakuna ugali. Unatupiga.
mwambie South Africa.
South Africa.
Mwambie ingie hapo kwa Google sasa hivi hapo KFC ya South Africa ugali upo.
Mm.
Naambie wewe umeenda South Africa au muulize mtu yote aliyokuwa South Africa ugali upo, au akihitaji hata namba za watu wa South Africa nimpe awapigie sasa hivi yani kwenye WhatsApp. KFC ya South Africa ugali upo. Na huku mimi mwenyewe ndo nashangaa kwanza unaponiambia kwanza eti hamna ugali. KFC South Africa
Huko ugali hamna huko. Ugali hamna KFC za Bongo hamna ugali.
ugali upo South Africa, KFC za South Africa zote ugali upo. Mpaka McDonald's, Nando's wanapika mpaka ugali upo. Unaitwa pap. Ukigugu hapo mwenyewe utaona
Mtaona. Haya, sawa tuendelee eh.
Usibishe kitu ukiwa bado hujatembea, natakiwa kwanza unauliza au uuliza watu ambao wako pande zile. Bwana ipo vipi? Ipo KFC hapo vitu vipo, una improve.
Mm.
Umeona bwana?
Ehe, tuendelee. Ehe.
Basi mimi nikawa na mwanangu Uche sasa pale. Umeona bwana? Uche sasa ananitolea nguo zake nyingine bwana, vaa hizi hapa twenzetu shop. Si unajua zile, twenzetu dukani.
Mm. Mm.
Kweli mwanangu yeye nikachukua zangu zaga zangu pale, nikatinga za mwanangu Uche, nilivyovaa, kaingia kwenye gari mwanangu, tunaenda zetu dukani.
Mm.
Tukaingia zetu Makamzi, Edgar, tunajua tunachukua chukua mizaga ya duka toa duka weka duka, ni shopping ya kibabe yani, si unajua zile shopping ya kibabe.
Mm. Ya kibabe. Mm.
Sasa asubuhi sasa kumekucha, mwanangu akaniambia bwana sikiliza kicha wangu. Mimi hapa na ofisi. Ila ofisi yangu mwanangu ndio ile pale ile, Sema tu sina plani nyingine yoyote tu mwanangu, lakini nimeona tu niwe nanunua vyuma tu, niwe nanunua scraper nafanya, sina plani yoyote mwanangu, tunafanyaje? Maana yeye ananiita mimi kama master plan yani, nakwenda kama master plan, si unajua anakopa ananiuliza sasa mwanangu tunafanyaje?
Mm.
Nikamwambia kwani wewe una bei gani? Akaambia zile mimi sijahesabu. Huwaga naenda tu kwenye chaka langu nachomoa tu kiasi nataka kutumia, nachomoa yani naenda nachomoa kibunda cha kwanza kimeisha, naenda cha pili nachomoa, hivyo yani. Sijui unanisoma vizuri. Nikamwambia kwa hiyo ina maana yani mchuzi upo wa kutosha. Kama mchuzi upo wa kutosha mwanangu, sikiliza. Hapa mawili. Kwa sababu sisi ni waraibu naye mwenyewe na imani. Nikamwambia mwenyewe kama kawaida ninapemesa mwanzo mwisho na ajui mtu. Usinione hivi naye nimeng'ana, lakini mwendo ule ule ule.
Ule ule.
Nikamwambia sasa kwa sababu sisi ni waraibu, kwanza tutafute stock yetu ambao ya uhakika afu ya kibabe. Sijui umenisoma, ya kwenda tuchukue hata mfuko.
Mm.
Umenielewa? Alafu na japokuwa pale scraper tunao, yale ndo tutatumia kama mabonye kwa sababu wateja wetu sisi wengi ndo waraibu. Si unaelewa? Ndo waokota vyuma nini nini wengi sana yani. Mwingine anaweza kawa anaokota chuma lakini sio mteja, lakini 90% ya waokota okota vyuma scraper nini wote ni wale waraibu.
Waraibu.
Kaambia pale pale mwanangu, mimi nataka tuwe tunabisha pale pale.
Mm.
Hata tukipata mtu nini anataka ngoma tunakuwa tunawabishia pale pale, unaonaje tukatia ubaya pale?
Mm.
Sijui umenisoma vizuri? Ubaya tutie pale. Unaonaje sasa pale, si unajua tukishaweka ubaya pale itakuwapo tutacharazia kwa sana pale. Kwamba movement itakuwa kubwa. Nikamwambia ndio, hiyo movement mimi nitajua nitaihandle vipi. Yaani nitakabiliana nao vipi? Mimi nitajua jinsi gani nitakavyokuwa naruka nao. Lakini tutie pale ubaya. Sijui umenisoma vizuri. Nikamwambia sasa cha kufanya hapa mimi kama vipi hapa? Nifanye mpango kwanza niende Jozi pale. Jozi kule nikatafute kazi, maana Jobegi ndo kazi zinapatikana kwa wingi sana. Jobegi. Wazungu wote, madila wote wengi sana wanaanzia pale, kazi zinashukia pale afu ndo zinasambasa huku Makepu, Madebeni, mawapi, mawapi, lakini Jobegi ndo kama kitovu mama yani.
Kitovu mama ni.
Ambacho pale vyombo vinapatikana kwa wingi.
Mm.
Afu kwa bei rahisi.
Mm.
Kwa hata wafanyabiashara wadogo wadogo wote wanaenda kuchukua mambo pale. Nikamwambia mwanangu mimi ngoja niende Jozi, au sio bwana?
Mm. Mm.
Jozi nikatafute kazi nzuri mwanangu, nichukue hata mfuko.
Au ikishindikana, yani kama kupata mfuko nichukue na nini, nichukue hata na skanka au high grade nitie golini, afu sisi tutaanza nao pale mdogo mdogo, huku biashara yetu hii ya chuma inaendelea, afu hapo hapo kwenye biashara ya chuma inaendelea, tutatafuta na biashara nyingine.
Mm. Mm. Mm.
Mimi nitakwambia biashara nyingine tena tuiongeze vipi ili tutanue wigo zaidi, sijui umenielewa. Hata suspect yenyewe wazee wasiwe na suspect sana na sisi, sijui umenisoma vizuri. Baridi kweli mwanangu, mimi safari ikaanza ya kwenda Jozi kutafuta kazi. Mwanangu akanigia pale, akanigia bei gani unajua? Alinipa randi 150,000 rent, kwa sababu mfuko sasa hivi 200,000.
Mm.
Sasa yeye pale kanipa 150,000. Kule sasa kipindi kile mfuko 200,000. Ile 150,000 rent ile nikachukua nikaipigilia vizuri tap, mimi nikaanza zangu safari. Nilipofika pale Jobegi nikafika kwenye kigesti cha local cha randi 200 cha kawaida tu.
Mm.
Nikawa naanza kutafuta kazi sasa. Nimeenda kule Fox nini machakani, naulizia uzia wazungu nini, naulizia uzia wazungu, mikausho mikali, si unajua zile.
Mm.
Nimeenda yani niko nikaenda kwenye machaka chaka ya bongo na nini, au sio bwana? Naulizia kazi kinyamsisi yani, yani kinyamsisi zaidi yani.
Mm.
Nimeingia pale kinyamsisi, nimetulia, namkamata mtu mmoja naambia da, nani hapo mwenye kazi nzuri na nini? Ah bana, hapa kazi nzuri si unajua ya mtu fulani na nini, basi poa, nitaweza kumpataje wewe? Nahitaji namba bwana, maana nataka ni stock kazi nyingi, nataka ni stock kazi nyingi. Ikawa ndio hivyo sasa. Nimeenda enda pale kazi sasa nilizokuwa naletewa zikawa ni za kawaida tu, sikuzielewa. Nikamwambia mwanangu, kazi za hapa mimi mwenyewe nikizivuta naona kama tutaitumbukiza ile yetu, tutaiunguza, mwisho wa siku tutakuja tu kuvuta wenyewe hizi kazi. Unaonaje? Nikaenda Maputo, maana Maputo pale nasikia sasa hivi vyombo vipo vyombo vingi sasa hivi, kwa sababu Tobo ndo pale mwanangu, Tobo ilikuwepo pale, yeah.
Vingi. Mm.
Wacha niende Maputo, vyombo pale nasikia vipo vya kumwaga, vyombo vya kumwaga.
Mm.
Sasa mwanangu Maputo, inakuwaje wewe pasipoti unayo? Nikamwambia sikiliza, mimi pasipoti hapa sina na nini, sema nini? Mimi pale nikifika zangu Komatipoort, Komatipoort ni boda ya huku South Africa, huku Libombo Glacia, Lisano Glacia upande wa Mozambiki.
Mm.
Nikamwambia mimi nikifika pale kama kawaida nakwenda kama stoloi vile baharia nitabinjuka tu, lakini naingia. Sasa kule itakuwa bei gani? Nikamwambia ngoja nifike afu nitakwambia utanitumia kwa njia gani. Kama ikiwa ndogo baridi, ikiwa inatosha buy order. Lakini ili mradi tupate kitu cha uhakika zaidi.
Cha uhakika. Konki.
Konki yani kitu konki natafuta hapo. Kweli mwanangu ikabidi pale nichukue lori mzee mdogo mdogo tunaitafuta Maputo.
Mm. Tap tap jamani, eh?
Umeona bwana? Tukafika zetu boda pale Komatipoort kama kawaida, mimi nikashuka. Nilivyoshuka pale nikamwambia dereva baridi chako cha hapa, mimi nikaachana naye nikalipa pale, nilipomaliza nikasubiri kiza kiza kiingie, nipo kwenye kikefu tu nimekunywa kunywa vijuisi nini, nasubiri subiri kiza kiingie, nitanue niingie zangu poli kwa poli poli kwa poli poli kwa poli, nikafika pale kwenye sengenge ni kwenye wavu ule nibinjuke niingie upande wa pili, si unajua ndio ikawa iko hivyo. Nikasubiri kiza kimeingia, nikaanza mdogo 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 poli kwa poli, nikafika nikabinjuka, nikaingia upande wa pili wa Mozambiki. Sasa kufika upande wa pili wa Mozambiki huku ikabidi sasa niende Mafalala kwa mwanangu Chidi Mabia, mzungu wangu alionipeleka Brazil ile 2014 ile Chidi Mabia yule.
2014.
Ikabidi sasa niende sasa kule. Umeona Mafalala. Kufika pale Mafalala mwanangu da, nakuta mambo tafalani. Hai, nilivyofikiria na nilivyokuwa nafikiria na jinsi nilivyoyakuta tofauti kabisa.
Na ulivyokuta.
Mambo yamechange. Si unajua zile.
Aha.
Nimekuta mambo yamechange pale shehe wangu, nimekuta mambo volo volo tafulani. Chidi Mabia kwanza picha linaanza kafariki.
Mm. Mm. Eh bwana.
Rest in peace homeboy Chidi Mabia.
Mm.
Rashidi Mohamed sijui nani nakumbuka. Ni homeboy wangu kule kule pande za Ilala. Sijui umenisoma vizuri?
Mm. Mm.
Da. Nafika pale mwanangu nakuta Chidi Mabia kwanza kafariki, utawala umebadilika, alafu huyu alikuwa ndo mwamba pale. Si unajua Chidi Mabia?
Na amefariki kwa nini sasa?
Chidi Mabia kafa na alikuwa na TB inavyosemekana.
Mm.
Ehe, ile TB imeenda, afu yeye alikuwa halali bila bia, halali aamki bila bia, yani alikuwa ni mlevi
Mm.
Yaani mlevi wa kupindukia yani.
Mlevi wa kupindukia. Kama ndo angekuwa hana kitu ndo huku mlevi mbwa, yani tika tika mlevi mbwa, lakini alikuwa na mavumba mpaka akafikia hatua ya kuwa mzungu. Lakini ndo hivyo tena, yani japokuwa yupo kwenye ndinga yake nini mambo ya maana, lakini mlevi kuchotwa na bia muda.